Fimbo vilikuwa vimeondolewa. Katika Biblia, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 9 imeandikwa, hapakuwa na kitu ndani ya sanduku la agano ila vile vibao viwili vya mawe ambavyo Musa aliviweka humo kule Horebu, mahali Mwenyezi Mungu alipofanya agano na Waisraeli walipotoka huko Misri. Kwa hivyo sasa sanduku la agano limebakia na vile vibao viwili vya mawe ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Maajabu ni kwamba hivi sasa dunia nzima haijui lilipo sanduku la agano pamoja na yale mawe ya amri 10 za Mungu. Wanahistoria hivi karibuni wametoa orodha ya mambo 16 ambayo yamebaki siri nzito za dunia. Mojawapo ni hii: nani kachukua hili sanduku na yale mawe yake na akalipeleka wapi? Na hivi sasa sanduku hilo liko wapi na hayo mawe yake?
The Storybook.
Sanduku la agano lilikuwa ndani ya hekalu lililojengwa na Suleiman mpaka pale hekalu hilo lilipokuja kuvunjwa na utawala wa Babylon ukiongozwa na mfalme Nebukadneza miaka 587 kabla ya uwepo wa Kristo. Watu wa Babylon na mfalme wao Nebukadneza walipovamia Yerusalemu wakalivunja hekalu la Suleiman. Sanduku la agano lilikuwa ndani ya hekalu hilo. Baada ya hekalu kuvunjwa, sanduku hilo halikuonekana tena mpaka hii leo. Tangu kipindi hiko mpaka leo, sanduku la agano halijulikani liko wapi. Limepotea pamoja na yale mawe ya amri 10 za Mungu ndani yake. Ingawa kwa ushahidi wa kihistoria haiwezekani kuwa sanduku hilo lilichukuliwa na majeshi ya Wababilon kama vilivyochukuliwa vyombo vingine vya hekalu, kwa sababu katika orodha ya vitu walivyovichukua wanajeshi wa Babylon, sanduku la agano halikutajwa miongoni mwake. Swali la kwanza linaanzia hapo. Je, halikutajwa kwa sababu hawakulichukua au halikutajwa sababu walilichukua lakini ikafanywa siri? Na pia jiulize, sanduku la agano lilikuwa ni kitu cha thamani zaidi ndani ya hekalu la Suleiman. Sasa vipi majeshi ya Babylon yajishughulishe na kuchukua mali zingine zote toka hekalu la Suleiman na kuachana na sanduku hilo? Na kama sanduku la agano na yale mawe ya amri 10 za Mungu yalichukuliwa na mfalme muovu Nebukadneza pamoja na jeshi lake la Wababilon, sasa ni kwa nini ifanywe kuwa siri mpaka hii leo? Ni kipi kinachoogopwa kudhihiri hapo? Kulingana na baadhi ya vyanzo vya habari, inasemekana kuwa wakati Yerusalemu inatawaliwa na mfalme Josia wa wafalme wa mwisho mwisho kutawala enzi za hekalu la Suleiman likiwepo, yaani kabla hekalu hilo halijavunjwa. Wakati huo ulifanyika utabiri ya kwamba Yerusalemu itavamiwa na watu wa Babylon. Kwa hivyo inasemekana mfalme Josia akaamua kulificha sanduku la agano. Ila ni wapi alipolificha sanduku hilo ndiyo imebaki kuwa kitendawili mpaka leo. Inasimuliwa katika mwaka wa 18 wa utawala wa mfalme Josia, aliwaamuru waangalizi wa sanduku la agano walirudishe sanduku hilo hekalu la Yerusalemu, yaani hekalu la Suleiman. Hii inasimuliwa vyema katika Biblia, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 6, na pia katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23. Na hiyo ndiyo mara ya mwisho eneo la sanduku linatajwa katika maandiko matakatifu. Miaka 40 baadaye, mfalme Nebukadneza wa Babylon aliiteka nyara Yerusalemu na kuvamia hekalu la Suleiman. Hiyo ilikuwa ni miaka 587 kabla ya uwepo wa Kristo. Halafu chini ya miaka 10 baadaye, tangu Nebukadneza alipoiteka Yerusalemu, akarudi tena na kuchukua vilivyobaki hekaluni, kisha akaliteketeza kabisa hekalu hilo na mji wote. Hivyo swali linakuja, nini kilifanyika kwa sanduku la agano? Je, lilichukuliwa na mfalme muovu Nebukadneza? Ama je, liliharibiwa pamoja na hekalu na mji wote? Au sanduku la agano lilichukuliwa na mfalme Yosia na kisha likaenda kufichwa mbali ambako hapajulikani?